I have been observing the speeches and the demeanor of the people in government around this issue. Whatever happened on Monday, the government must bear all the responsibility for all the businesses burnt and all the lives lost. Na niko na maswali kidogo kwa watu ya serikali. Namba moja, was there intelligence that there was mayhem to be meted upon the people of Kenya? If there was no intelligence, I want to remind them, taxpayers in Kenya are giving government 50 billion Kenya shillings for intelligence gathering alone. And therefore, kama serikali haikujua kulikuwa na mambo kama hayo, then they have no business calling themselves government. Kama mulijua intelligence ilionyesha, kwa nini mambo ilifika hapo? The government of Kenya spent over 200 billion Kenya shillings on internal security alone. Kama nimeondoa defense. If the government cannot protect the lives and the property of the people of Kenya, while we give them 200 billion Kenya shillings to do that work, then kazi yenu ni gani? I have heard the governor of Kajiado confessing the people who meted mayhem in the towns in Kajiado County are not locals. The people of Nakuru, they are very eloquent on the fact that wale watu walichoma Nakuru sio watu wa Nakuru. Pale Kirinyaga, wale watu walifanya hizo jambo sio watu wa Kirinyaga. Hapa Murang'a tunajuana karibu sisi wote, hapa Murang'a town. Wale watu walifanya hizo maneno sio watu wa Murang'a. The government is squarely responsible for either omission or commission. Na muache kupea Wakenya tu story mingi kila wakati. We can see through the lies. We can see through and we know for sure either the government was involved or it abetted those crimes and criminalities. Siku ya Monday ni serikali peke yake ilikuwa inalinda mabarabara zetu zote. Kama ni serikali ililinda mabarabara, wale walipita kuchoma mali ya watu walipita wapi? Walipita wapi? Juzi tumeona mtu mkubwa mmoja ya serikali ati anaenda kuangalia ile mambo imeharibika pale Nairobi. Na kwa sababu wamedunisha akili ya Wakenya sana, ati anaenda anasema hii supermarket imeibiwa, na yeye mwenyewe akaweka IDs kama 50. Where did we ever see thieves going into a supermarket? Wanachukua vitu katika supermarket, wanajiandikisha ati na wanaacha ID. Mmeona hiyo maneno anywhere? Make a very clear plea. We have seen a sustained diabolical narrative being peddled by politicians for their own parochial interests, pitting these Kenyans against the other Kenyans. We also want to tell them, you have benefited in the past by dividing Kenyans. This time round, there is no Kenyan who will hate the other Kenyan for anyone to benefit.